Sheria ambaye rais anasema tuunde ni ya kubadilisha uchumi wa Kenya, kila mtu aweke pesa mfukoni. Ni sheria ya kutengeneza amani katika Kenya. Na usijali hao watu wanajifanya wameshikwa. It is a very simple thing you don't understand. These people are having hallucinations and nightmares. They cannot sleep because walitumia askari kuumiza watu. Sasa yeye akiona askari anakuwa na nightmare. Sasa wachana na hawa, kwa sababu huyu rais wetu aliita hawa wawili walikuwa Harambee House, akawaombea. Why are they still having nightmares? Why are they not sleeping? Unajua maombi ya wajane, maombi ya watoto yatima, wale waliuawa katika Yala River, wale walipelekwa Aberdares, wale walipigwa risasi wakauawa na polisi wakiwasimamia, that is what is haunting them. They cannot sleep.